Unaweza sema mamlaka. Kutafsiri kwa Kiswahili ni mamlaka ama idhini mtu anapewa kufanya jambo. Na definition naweza kwa dictionary inasema an official order or commission to do something. So mtu akipewa mandate inakuwa ni kitu official, amepewa, yani rasmi, kitu rasmi, anapewa fursa ama nafasi ya kutenda jambo fulani, ama the authority to carry out a policy, mamlaka ya kutimiza jambo fulani ama mpango fulani. Pia inaweza tafsiriwa kuwa kwa Kiingereza give authority to act in a certain way, kupatia mtu nafasi ama mamlaka ya kutenda kazi ama kufanya jambo kwa njia fulani. Kwa hivyo kwa kifupi ni kusema mandate is to officially require something or make something mandatory. Order, a law mandating something, to direct or require someone to do something. Kwa hivyo mandate ni ile hali ya mtu kirasmi kupewa nafasi kufanya jambo fulani ama kutenda jambo fulani, na inakuwa ni kitu rasmi. Mara mingi inaweza kuwa kama amri. Haleluya. Mtu anaweza pewa amri ama anaweza amrishwa kuchukua uongozi wa mahali fulani, eneo fulani, a territory, mandate. Ukiambiwa wewe ndio governor wa Kajiado, kwa hivyo uko na hiyo mandate ama hiyo amri ya kufanya mipango yote ya maendeleo na uongozi na usalama, ukulima, ufugaji, mambo yote unasimamia ama unapeana mwelekeo. Sasa governor kwa hiyo muda amechaguliwa, amepewa mandate ya kufanya hiyo. Vile vile kiongozi katika taifa anaweza pewa mandate ya kuongoza na kutenda kazi, kutufanyia maendeleo. Pia hiyo mandate inakuja na ruhusa ya kutoa ushuru. Huwezi kumwambia jenge barabara, jenge mashule bila kumruhusu kutoza ushuru. Haleluya. Mungu pia hupeana na anapeana mandate. Haleluya. Mungu anaweza na huwa anapeana mandate. Na tutaangazia kama four examples, mahali kama nne hivi. Ni mingi mandate Mungu amepatiana katika Biblia ni mingi, lakini kwa sababu ya muda nitaguzia nne. Mandate ya Mungu kwa Adam. The mandate of Adam, Genesis 2:15, chapter 2:15 to 17. Hiyo Mwanzo Mwanzo 2 mstari wa 15 na 16 mpaka 17, samahani. Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani ya Eden ailimea na kuitunza. And the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress it and to keep it. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat. 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. But of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Nataka turuke tena tuende sura ya 3 mstari wa 4 mpaka 6. Mwanzo hiyo hiyo sura ya 4, chapter 3 verse 4. Haleluya. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa. And the serpent said unto the woman, ye shall not surely die. 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. For God doth know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods, knowing good and evil. 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Haleluya. Masaa haitaniruhusu niendelee kusoma tafsiri zote. Sasa Mungu hapa akawa amepatia Adamu ama Adam kazi, mandate ya kutunza bustani. Bustani hii ilikuwa, si tunajua bustani, tunasema garden. This garden in the Eden ilikuwa mahali pa starehe, a place of pleasure for Adam and Eve. Ni mahali palipokuwa kamilifu, perfect happiness, pleasure and fertility. Na hii inaonyesha ile hali ya uhusiano ambao uko timilifu, uko kamili kati ya Adam na Mungu. So Eden ilikuwa ni mahali palipokuwa pasafi, palikuwa na kila kitu, hakukuwa na stress, hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na njaa, matunda ilikuwa tele. Na Mungu akaambia Adam ya kwamba unaweza kula yoyote, Okay, kwanza akamwambia tunza hilo shamba, kisha unaweza kula matunda yoyote yale ambayo unapenda, isipokuwa ya yule mti ambao uko katikati ya shamba. Ilikuwa ni mzuri na ikawa hivyo kwa muda, na ikawa wanaendelea vizuri, lakini kulikuwa na mnyama mmoja pale katika maeneo yale ambaye ni nyoka, serpent, na alikuwa na mjeuri na mjanja kuliko wanyama wote, na akajua, akaona, akapiga hesabu zake, akaona hataenda kwa Adamu moja kwa moja, akapitia kwa mke wake. Akamwambia kwamba kweli Mungu alisema ya kwamba mtakufa mkikula matunda yoyote kutoka kwa bustani. Eva akamwambia hata kugusa, haturuhusiwi kugusa, wacha kukula. Huyu joka akamwambia hapana. Alisema Mungu anajua ya kwamba siku ile mtakula hiyo, macho yenu yatafunguka, nanyi mtajua kutambua mambo mazuri na mabaya. Na hakuwa amedanganya. Hiyo ukiangalia hiyo, ukisoma hiyo vizuri, Yesu Mungu mwenyewe ndiye alisema hiyo. Hiyo matunda ilikuwa ya kuwezesha mwenye anakula atajua mema na mabaya. Lakini shetani sasa ile kitu ya akamalizia hapo maneno ya kusema kwamba Mungu alisema siku ile mtakula hii matunda mtakufa, hiyo ali play down. Hakusisitiza hapo. Sasa huyu mke akashawishika, akaona hiyo matunda ilikuwa inapendeza, inavutia. Asante Elder. Hiyo utanisaidia, utaendelea kunisaidia katika ukalimani tunaposonga mbele. So sasa huyu mwanamke akatamani kukula na akachukua, akatoa hilo tunda akakula. Hiyo muda hiyo yote mume wake alikuwa hapo kando, hakuwa anaongea. Alipokula akampatia na yeye. Sijui haijasema kwamba alimpelekea. Ikiwa kuna Biblia yako inasema kwamba baada ya kula akafululiza moja kwa moja mpaka nyumbani akapatia mume, utaniambia. Lakini yangu inasema ya kwamba alikula na baada ya kula akapatia mume wake aliyekuwa hapo. Yeah. Hiyo sura ya 3 mstari wa 6, angalia tena. Sasa wakawa wamekula hiyo matunda. Hii ilikuwa ni kinyume cha ile mandate walikuwa wamepewa. Ile na ile amri, ile nafasi, ile jukumu walilokuwa wamepewa ilikuwa tofauti. Sawa, hawa wakawa wameasi. Haleluya. Hawakutii. Na kukosa kutii kuna consequences. Elder, consequences ni kuna matukio inafuata baada ya hiyo. Basi tutakuja kujua hapo mbele. Kwa hivyo Adam alipewa mandate katika shamba la Eden. Mandate nyingine, mtu mwingine aliyepewa mandate ni Musa. Exodus 3:10. Exodus 3:10.
Kutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Ukisoma kutoka hapo ukianzia mwanzo, utaona Mungu anazungumza na Musa. Anamwambia kwamba nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimeona mateso yao wakiwa katika nchi ya Misri, na nimekuja kuwaokoa, na ninakutuma uende kwa Farao umwambie, acha watu wangu wafanye nini? Waende. Hiyo ilikuwa ni mandate ya Musa. Musa alikuwa amepewa mandate ya kwenda kwa Farao, yaani alikuwa amepewa kirasmi assignment, kazi ya kwenda kwa Farao, awache kondoo za mkwe, baba mkwe, aende pale akamwambie Farao ya kwamba acha wana wa Israeli waende. Mandate ya tatu, Jeremiah 1:5. Jeremiah 1:5. Jeremiah 1:5 ama Yeremia 1:5. Mungu hapa, hii ni maneno ya Mungu. Kabla sijakuumba, Mungu anazungumza na Yeremia. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nikakutakaza, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla haujazaliwa mimi nilijua wewe na nikakutakaza na nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Twende 10, mstari wa 10. Hiyo Yeremia ya kwanza mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hiyo ndio mandate ya Yeremia. Mwanzo anasema amemfanya kuwa nabii wa mataifa, nabii wa mataifa. Kisha sasa hiyo kazi yake kama nabii ni kuwa juu ya falme na mataifa. Nabii sio mtu wa hivi hivi. Ili afanye nini? Ang'oe, abomoe, aharibu na angamize, ili kisha baadaye aweze kufanya nini? Ajenge na kupanda. Hiyo ndio mandate ya Yeremia. Aharibu uovu, ang'oe kila uchafu, uchawi, uongo, chuki, nini, mambo yale yote ambayo hayamtukuzi Mungu. Kisha aweze kupanda na kujenga madhabahu na kuwezesha watu wapate kutenda mapenzi ya Mungu. Hiyo ni mandate ya Yeremia. Mandate ya mwisho ni mandate ya Jesus, Yesu Kristo. Naamini ya kwamba najua bado najenga msingi ya ile mambo yenye tunaongelea kuhusu Hiyo mandate, eh? Isaiah 61 mstari wa kwanza. Isaia 61 mstari wa kwanza. Hiyo tutasoma mpaka mstari wa 3. Roho ya Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Haleluya.
Amen.
Amen. Ya pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Tatu, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo mandate ya Yesu Kristo. Kutangazia pia iko hapa, iliguziwa hapa Luka 4:18, kuanzia hapo inaendelea ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kuleta habari njema, kuwatangazia kuhubiri wanyenyekevu habari njema, na pia amemtia mafuta kuwaganga waliovunjika moyo, to heal the broken hearted, kuwaponya wale mioyo imevunjika, kuwatangazia mateka uhuru wao wale ambao wamefungwa, ya kuambia kwamba mko huru sasa, uhuru wenu umekuja. Waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Basi hiyo ni mandate ya Yesu Kristo, ya kuhubiri habari njema ya wokovu, ya kwamba ufalme wa mbinguni umefika na ya kwamba unaweza okoka. Yale ambayo shetani amekufunga nayo, mambo mazito, anasema ya kwamba kujeni kwangu wale ambao mmelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Haleluya. Ndio hiyo mandate. Ndio hiyo mandate. Kwa hivyo hakuna haja wewe kung'ang'ana na mizigo ya aina yeyote, ya chuki, hasira, ugomvi, masengenyo, hayo yote yenye inasumbua watu ya dunia. Sasa kwa sababu ya hiyo inawafanya wanaenda kila mahali kutafuta suluhisho mahali hawawezi pata, kwa waganga, kwa washirikina, kwa nini, sijui ni wapi, na wanabebeshwa mizigo mizito. Watu wanafanyishwa mambo huko nje. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba my people perish for lack of knowledge. Hosea 4:6. 4:6. Watu wangu ili waishi ile maisha ambayo inastahili kama vile Mungu anavyotaka, ile kama vile ilivyokuwa pale katika bustani ya Eden, mahali kulikuwa na utele, kulikuwa na raha mstarehe. Haleluya. Ambapo hakukuwa na magonjwa pale, hakukuwa na chuki, hakukuwa na, ilikuwa ni, lakini yule nyoka mjanja, mjeuri akachukua hiyo, alafu ikaleta sasa shida kwa mwanadamu, magonjwa, kazi ngumu, kulemewa, utumwa. Juzi tumesikia, nimeona kama si jana ni juzi, walileta documentary kwa news, wanasema vile watu wetu wanateswa pale Saudi Arabia, hasa wamama wanaenda huku wakikimbia, kwa sababu kuna umaskini huku, kuna shida. Wanafikiri kwa sababu kuna utajiri wa mafuta katika nchi zingine, hasa kama hiyo ya Saudia, wanaenda wakiwa na matumaini ya kwamba watapata pesa ile yenye wamekosa hapa, lakini wakifika pale inakuwa tofauti, inakuwa ni mateso. Wengine hata huwa warudi, wengine wanakufia pale. Sijui kama kuna mtu aliona hiyo news. It's very bad. Hiyo ni ile kifungo zile zenye adui aliweka juu yetu. Lakini Yesu alikuja ili kutufanya nini? Kutuweka huru. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 10:10 ya kwamba the thief comes to steal, to kill and to destroy.
To steal, kill and destroy.
Mwizi ama mwivi huja
Kuiba
kuiba, kuharibu, kuua na kuharibu.
na kuharibu.
Lakini mimi nimefanya nini? Nalikuja ili wapate uzima, kisha uzima tele tele.
Wa milele.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio mandate yake. Hiyo ndio kazi Yesu aliyopewa